Aziz Ki.
Sasa ni kaneno gani anaondoka mtu, si lazima aondoke mchezaji.
Pengo kwa Young Africans kumwacha Aziz Ki, muda mwafaka.
Ali mchezaji mpira alivyo, usipomuuza ataondoka tu kwa mkataba kuisha. Kama sio mkataba kuisha, ataondoka kwa kiwango chake kufanyaje, kupromoka. Ushaona mzuri? Yaani vitu vitatu hivyo. Umuuze ama ataondoka free au umwache mwenyewe. Kwa maana yake kwenye football hii ni biashara, kuuza ni part ya biashara. Ushaona mzuri? Na hata Yanga ukimwangalia wa Stephane Aziz Ki kuna wakati alishakuwa kama Mtanzania tu kuna muda. Ushaona mzuri? Kwa hiyo umefanya biashara sahihi kwa wakati sahihi. Ushaona mzuri? Kwa sababu kunapoelekea huko ingefika pindi mpaka sasa ingefika pindi huyu kama Yanga naye hana naye maisha marefu au kwa uone hivyo. Kwa kiwango chake msimu huu.
Iko busy na ndoa.
Achana na ndoa pia. Alikuwa ukimwangalia Stephane Aziz Ki anasema huyu Yanga huyu kama hana naye maisha marefu. Yaani kwa lazima kuna kazi angefika tu hatua wenyewe. Ungesikia tu pande zote zimekubaliana. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo ni biashara ambayo waliifanya toka mwezi wa kwanza Yanga juu. Na wale watu walimtaka yule mapema sana. Ila Yanga alikataa wenyewe. Tena Yanga ule mtu alitakiwa ile Yanga alivyotoa Champions League, alivyotoa Champions League tu. Ndio akamtaka akamwambia bana, si ngoja bana, tuna jambo letu, kwa hiyo tumalizane naye kwa jambo kwanza, alafu baadaye hapo ndio tutamruhusu. Kwa hiyo nafikiri ashamaliza msimu tayari na ashamruhusu Yanga kwa sababu anaondoka, anaweza kaondoka leo ama kesho kutwa. Nafikiri kaondoka leo kwa sababu wale watu wanaingia kambini tarehe 19.
Ambayo ndio leo hii. Ambayo ndio leo hii tarehe 19.
Sio ya mwezi huu, ya mwezi wa 6. Kwa sababu wana mechi tarehe 15 na Manchester City. Kuna wanakaa kama mwezi mzima kwa ajili ya maandalizi ya FIFA Club World Cup inafanyika Marekani huko. Na hata Stephane Aziz Ki alivyoona hiyo opportunity kana haya bana boss kweli hiyo opportunity FIFA Club World Cup. Hapo mechi ya kwanza na Manchester City. Hapa nakutana na si nani, si Bernardo, si nani. Kwa naye samani yani ngoja nikaluka na kina Mudi Mo. Hapana.
Lakini nafasi ya Chama sasa hivi kuivaa namba 10.
Anaweza akatawala namba 10.
Wajua bwana, kila wajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Moja pia ya mafanikio ya mpira ni kusonga mbele zaidi. Kuna wakati mchezaji akaja kwa sababu ya kiu tu kwenu. Yaani ile kiu mmekata basi. Lakini ukiangalia kuwapa kile mnachokitaka ni ngumu. Sio kama hajui hivi. Lakini mchezaji ambaye namheshimu ni Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye amejua kutufundisha vitu vingi sana wa Tanzania. Sisi zamani tulikuwa na tabia tu ya kuhesabu tu magoli basi. Lakini Chama akaja kuleta thamani kwamba kiungo anatakiwa uwe na sifa gani. Sifa ya kwanza kiungo kutengeneza. Chama akatufundisha mpaka leo hii tunahesabu assist. Leo hii ukisema assist ngapi? Sababu ya Chama. Chama kaja kutuonyesha matumizi ya akili. Hata ukiangalia si Pacome pale Yanga namuona Pacome, namuona Ziki, bado naona akili ya Chama yote haifikii. Ile pasi iliyotoa jana tunaona kabisa kama hii ni akili, sio mwili tena. Kwa Chama hapa ana maarifa makubwa sana. Lakini game sasa ukiangalia kuna wakati inamsaliti kwa sababu kutokana na wanasema umri. Ni game sasa ila sana sana sasa inategemea na Yanga yenyewe mahitaji yao ni nini. Ushafahamu vizuri. Kuna wakati huwezi kumharibia mtu riziki yake kwa maneno yako. Kama mahitaji ya Yanga na mhitaji watabaki naye. Lakini kama pia wakisema mwache pia si uamuzi mbaya. Kwa sababu lengo sisi tunaangalia tutakuwa na ushindani mzuri. Simba sasa hivi naye ameingia finali ya kombe la shirikisho kwa sababu ya kuona Yanga alichokifanya, si ndio? Kwa hiyo Yanga ama Simba msimu ujao anatakiwa atoke mtu naye aweke mlima mwingine ili mwenzie naye aje afikie ama asifikie. Sema mzuri. Sasa na mlima utawekaje ukiwa na watu ambao wasiwasi? Lazima uwe na watu kweli. Uwe na watu kweli ambao unajua kama watu wengi upo nao watanipa kitu. Sema mzuri. Mfano mwaka kama jana, mechi jana ile ya Yanga na JKT, na ile mechi hii, mechi ya kiume hii. Quality imeamua. Hii mechi kama una watu ile pale unaweza shangaa mtu mzima kadhalilishwa pale. Ah, ngoma ndugu yangu. Kwa lazima kuna wakati pia watu wapige hatua zaidi. Tusibaki tena kwenye kukariri. Imaanishi kene hacho kwamba anakuwa sio mzuri. Ni mbora, ila nyakati sasa lazima ukubali kwamba nyakati sasa sio zake tena. La sivyo ubaki naye atamtumia katika na yeye atakuwa tayari. Na kuna wakati kabaki na mtu Na yupo tayari kutumia zaidi ya dakika 20, dakika 30. Imagine na ami bado. Kwa kama ajona bado na nyinyi mnataka hamna naye matumizi mengi. Yaani sasa mbaki na mtu ambaye hamtamtumia sana. Si bora aje mtu ambaye ili aongeze nguvu kwa wengine ambao kwa hiyo ndio kitu special.
Kamtumia.
Mimi napenda sana wa Spain wenzetu. Wa Spain watu ambao wanasonga mbele. Ronaldo wa miaka 33 Real Madrid ya mababa. Nenda tu. Sasa Ronaldo aondokaje? Madrid kawa bingwa wa Ulaya mara mbili bila Ronaldo. Mara hizo bila nani? Akimwanza tuliona vipi? Madrid ya nani?
Ronaldo.
Sasa kumbe tumegundua kati ya Madrid na Ronaldo nani kamsaidia mwenzie? Ah? Real Madrid muona vizuri eh? Basi ona huku. Messi kweli kijana wao ni sawa. Hivi kwa Madrid tunakopa huu Madrid tunakwenda nao huu Messi huyu. Ungemwona Lamine Yamal saizi.
Hapana.
Maka ndio upande wake kushoto kule. Angekuwa backup tu. Si ndio? Lakini wamefanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Leo hii Messi yuko Marekani, Ronaldo yuko Marekani, yuko Saudia,
Saudi
Saudi Arabia.
Baka hii hapo umeiona hivi ya moto, bingwa la ligi, bingwa Super Cup, bingwa na nili kombe la mfalme. Sababu wamefanya maamuzi. Sio kama ni wabovu walioacha. Na wamesaidia timu zao huko walipokwenda, ila nyakati hazohitaji tena. Sio mzuri. Kwa hiyo ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji hapa katika nchi yetu nyakati haziwahitaji tena. Watakula tu riziki za hapa, watatudhulumu tu, lakini kwa kile tunachokitaka sisi na wao jinsi walivyo sasa hivi
Apenda.
ni mbingu na ardhi. Yes, Al Ahly kwa Al Malul anacheza naye sababu namba 3 wao, sababu kashakuwa bingwa sio kombe la Afrika mara tano sio kashachukua, atakupa tena nini kitu kingine?
Kuna wachezaji hawapaswi kuendelea kama Clatous Chota Chama pia kwa nyakati hapaswi tena kuendelea.
Yani iko vipi? Sio kummention tu mtu jina, iko hivi nyakati. Wewe mpira unajua kuna wakati unataka unasema tu kwa niaba ya watu wote. Nyakati ukiziangalia sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji ambao professional tuliwaleta hapa, nyakati zao tayari zishakwisha. Haimaanishi uwezo wao umeshuka, nyakati zao labda kama unabaki nao ubaki nao kwa matumizi madogo sana, sio makubwa kama unavyotegemea wewe. Mfano sisi tumezoea Yanga haishindi bila ya Khalid Aucho. Jana pale ile kasi ile mwenyewe unasema kwamba kama si ataiweza kweli mheshimiwa eh? Alafu acha hivyo, ukimwona huyo kiungo wa Berkane yule Kamara, unaona sasa shindikana vipi ujue tu kama hawa
Kijana tu mdogo.
miaka 22 sio, yaani wewe akuonekana huko unaelewa mzuri, yaani unajiuliza kwa maana yake kwa nini sasa? Kwa sababu ukiwa unapenda kushikilia vitu ambavyo tayari nyakati zake zilishapita, utakosa vitu sahihi kwa nyakati sahihi. Ndio maana watu wako tayari kukubali kustruggle, mtu yupo tayari kukubali kustruggle. Wapo watu wanafanya maamuzi magumu hata kwenye maisha, ni kwenye mapenzi, mtu ana baridi bana, mimi bora tu ni ilizigo nilitwitch nilibwage, lakini ipo nitaumia tu, kuna siku nitaweza kufanyaje kusurvive. Ushaelewa mzuri?
Kuliko unang'ang'ania unakonda tu
Unaangania tu sababu utakosa vitu, yani vitu sahihi kwa nyakati ile, kwa sababu wewe ndio kizuizi kipo pale. Watu sahihi wanakuja, lakini sababu gani?
wao.
Kuna kitu umeking'ang'ania ambacho si sahihi kwako. Sababu nzuri ndio sisi hawa nani wa viongozi wetu. Hivi mfano kama mfano leo hii wangeenda kumng'ang'ania labda Saido kipindi kile Chama baki Simba, wangemuona Mpanzu eh? Tuambie turudi nyuma, mabaki ungesema mimi watu nao, au wangeendelea kumng'ang'ania Miquissone? Maana Mpanzu angepatikana sawa, tumkate nani? Sasa tumkate nani? Lakini baada ya kufanya maamuzi magumu kapatikana leo hii Mpanzu yupo. Kwa una watu wapya kwa nyakati sahihi. Simba imestruggle mara ngapi kufika nusu finali?
Takriban miaka
Miaka 6.
Lakini mbona mwaka huu umeweza? Kwa sababu ni nyakati. Ushaona mzuri? Yaani haijaandikwa kwamba kila mtu, yani kila alikopo naye anaweza akaja akakufikisha sehemu fulani. Kuna wengine wanakutengeneza tu njia msingi tu.
namna
Msingi tu. Kwa hiyo kama kina Chama tayari washatengeneza msingi kwamba sasa hivi kumbe tukimtoa Chama hapa aje mtu zaidi ya nani?
ya Chama.
Hamuwezi baki na Chama. Mwana maana yake ilivyo hapo. Kisha ndo kwa Stephane Aziz Ki hizi hapo. Ah, unaanza sasa. Asikie ndo Yanga itamchukua nani?
Kwa hiyo wenyewe wanakwenda extra manake kwamba lete jina ambalo watu sasa simkumbuka, yani hata Aziz Ki toka mwangalia tu FIFA tena ikiwezekana hata wasijue kama acha vile ndio kawaida yeye akapi ngapi kwa mbili bila Aziz Ki, watu wafuatilie. Lakini ukileta mtu hapa watu watamfuatilia Aziz Ki kwa tena wana comment please bro, Mobeto mwambie arudi bwana, nateseka huko sababu naleta mtu leta chuma ikachuma, afu ni kama mtu atakumbuka hapo. Umeona kama hapa kati hapa kuna rumors za Simba kumtaka kumrudisha nani Chama hapa kati. Sasa hivi ushasikia rumors zote wanataka kumrudisha kwa sababu watu wanawasha huyu hawa goli 15. Waweza penalty kapiga kama rais. Aha.
Bwana Ricardo, tuweke nukta kwa leo.
Nashukuru.